Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, Simba ya watoa hofu mashabiki kuhusu Simba Day baada ya serikali kutangaza ukarabati wa uwanja wa Mkapa. Beki wa Azam FC Edward Manyama kukaa nje wiki moja baada ya kuteguka mkono huko Tunisia. Tanzania apokea mwaliko wa Olympic ya Paris 2024. Na kimataifa, Riyad Mahrez ajiunga na Al Ahly ya Saudi Arabia akitokea Manchester City. Mtazamaji, karibu katika PM Sports News ambapo tunakwenda kupata taarifa nyingi tu za kimichezo ambazo zimeweza kutokea siku nzima hii leo. Nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Na karibu tuanze katika taarifa zetu za michezo ambapo serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imesaini mkataba wa makubaliano ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kampuni ya Beijing Construction Engineering Group ama BCEG ambao utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 31 hadi kukamilika Julai 2024, ambapo lengo la ukarabati huo ni kufikia viwango vya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF ili uendelee kuwa bora. Maeneo yatakayofanyia ukarabati ni viti vya benchi la ufundi na wachezaji, mfumo wa umeme, mfumo wa sauti, eneo la kukimbilia wanariadha, chumba cha VAR, lifti mbili mpya, mfumo wa taa, mfumo wa maji taka, mgahawa pamoja na vitu vingine ambavyo vimepita muda wa matumizi. Wakati huo klabu ya Simba imesema kwamba mchezo wa tamasha la Simba Day dhidi ya Power Dynamo na shughuli zingine zote zipo pale pale na utafanyika katika uwanja huo wa Mkapa licha ya mipango ya ukarabati wa uwanja huo ambao umetangazwa na serikali, ambapo meneja habari na mawasiliano klabu ya Simba ameandika katika ukurasa wake wa kijamii na kuambia mashabiki waendelee kununua tiketi kwa kuwa ratiba mchezo huo ipo pale pale kwa Mkapa ama Lupaso. Simba Day itafanyika pale ambapo kulikuwa na uvumi tangu jana, watu wakiwa na hofu imekuwaje tena ukarabati na hiyo mechi itafanyika. Kwa hiyo Simba wameweza kuliweka wazi hilo na mechi itafanyika kama kawaida pale Agosti 6. Tuende katika taarifa nyingine ambapo beki wa klabu ya Azam FC Edo Manyama aliyepata majeraha katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Stade Tunis anaendelea vizuri. Awali kabla ya vipimo, klabu hiyo ilidhani kwamba Manyama amevunjika mkono, lakini baada ya vipimo vya hospitali ikabainika kwamba beki huyo ameteguka mkono wake wa kushoto. Aidha daktari wa timu Dr. Mwanandi Mwankemwa ameweka wazi kuwa Manyama atakaa nje ya dimba kwa muda wa wiki moja kabla ya kuruhusiwa kurejea katika mazoezi ya kawaida akichanganyika na wenzake. Taarifa kutoka kule Tunisia ambapo kama wakumbuka katika mchezo dhidi ya hiyo timu ya Tunisia, klabu ya Azam waliingia mitini wa kumalizia mchezo baada ya kuona wa Tunisia wakifanya rafu na kuwaumiza wachezaji wao. Tuende katika taarifa nyingine ambapo kamati ya Olimpiki Tanzania TOC imepokea mwaliko rasmi wa kushiriki mashindano ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024 ama mwaka ujao. Katika barua iliyotumwa na ambayo pia imetiwa saini na rais wa kamati ya Olimpiki ya dunia Thomas Bach, imesema kwamba mwaliko huo ni wa michezo hiyo ya 33 ya Olimpiki ambayo itaanza kuanzia Julai 26 hadi Agosti 11 mwaka ujao katika jiji la Paris. Na hivi majuzi tu serikali ya Ufaransa kupitia ubalozi wake wa hapa iliweza kuipa sapoti kamati ya Olimpiki Tanzania kuweza kuwalipia wanariadha ama kuwahudumia wanariadha ambao watakwenda katika yale mashindano ya Olimpiki mwakani kule nchini Ufaransa. Tena kimataifa moja kwa moja, Riyad Mahrez amekamilisha uhamisho wake kutoka klabu ya Manchester City kwenda klabu ya Saudi Arabia Pro League. Hii klabu inaitwa Al Ahly, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 ndiye mchezaji mwenye jina kubwa kwa hivi karibuni kuweza kusajiliwa katika ligi hiyo ya kule nchini Saudi Arabia kwa mkataba wenye thamani ya paundi milioni 30, ambapo City ililipa paundi milioni 60 kwa winga huyo wa taifa la Algeria akitokea klabu ya Leicester City mwaka 2018 na alifunga jumla ya mabao 15 katika michezo 47 katika kampeni yake ya ushindi ya The Blues msimu uliopita. Tuende katika taarifa nyingine ambapo nafasi ya Uingereza na nchi ya Ireland kuwa mwenyeji wa Euro 2028 inaonekana kuimarika zaidi baada ya UEFA kuthibitisha Uturuki na Italia Ziliomba kuunganisha zabuni zao za mashindano ya Euro 2032, ambapo Uturuki inajiondoa katika azma yake ya kuandaa michuano ya Euro 2028, hivyo inasalia kuwa mpinzani wa ombi la mataifa matano yanayoshirikisha nchi za Uingereza, Ireland Kaskazini, Jamhuri ya Ireland, Scotland pamoja na Wales, ambapo UEFA inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo zabuni hiyo ya pamoja inatii kabla ya Oktoba mwaka huu, ambapo kamati kuu ya UEFA itakapoamua ni nani atakuwa mwenyeji wa mashindano ya Euro 2028 na Euro 2032. Kwa hiyo kujiunga kwa Uturuki na Italia kwa mashindano ya mwaka 2032 yanaipa nafasi wigo mkubwa kwa nchi za Uingereza kuandaa mashindano ya Euro 2028. Na kumbuka 2020 ile iliyopita, Uingereza pia ilikuwa moja ya miji, moja ya nchi ambazo zimeandaa kwa pamoja. Takriban nchi kama 12 ziliandaa ama majiji 12 yaliandaa Euro 2020 na Uingereza ikiwa moja hapo. Sasa wanakwenda kuweka bid ya kuandaa mashindano hayo kwa nchi zote tano ama vile visiwa ambavyo vipo chini ya ufalme wa Uingereza, ambapo unaweza ukaita Great Britain ama UK, vyote sawa. Twende katika taarifa nyingine ambapo inahusiana na kesi. Sasa ni kwamba kiungo wa zamani wa Manchester United Jesse Lingard amepigwa marufuku kuendesha gari baada ya kushindwa kumtaja dereva wa gari lake alipokamatwa likiwa katika mwendo wa kasi. Mchezaji wa kimataifa wa Uingereza ambaye kandarasi yake na Nottingham Forest ilimalizika mwezi Juni alikiri ana hatia katika mahakama ya mwanzo ya Manchester. Wakili wake alisema Lingard hakuwa akiendesha gari lakini gari hilo aina ya Range mnamo 2022, lakini alikosa barua ya kuuliza maelezo zaidi ya nini ambacho atakiwa kujibu. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 alipigwa faini ya paundi 900 na kupigwa marufuku kuendesha gari kwa muda wa miezi 6. Hili linatokea sana katika masuala ya kisheria kwa wachezaji ama kwa wanamichezo mbalimbali kule katika nchi za wenzetu. Tumalize katika mchezo wa netball ambapo hii leo yameanza mashindano yale ya netball ya dunia kule nchini Afrika Kusini. Sasa mabingwa watetezi New Zealand na wapinzani wao Australia walianza vyema kampeni za kuchukua kombe la dunia la mchezo wa netball kwa ushindi mnono kabisa, mechi ambazo zimepigwa hii leo. Silver Ferns ilichapa Trinidad and Tobago kwa pointi 76 kwa 27 katika mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo inayofanyika katika mji wa Cape Town, Afrika ya Kusini. Washindi wa pili 2019 na mabingwa mara 11 michuano hiyo ya dunia nchi ya Australia nao wakaibuka na ushindi wa pointi 86 kwa 30 dhidi ya Zimbabwe. Mashindano hayo ya 16 ni ya kwanza kufanyika katika bara la Afrika. Hii tunaweza tukasema big up sana kwa Afrika Kusini. 2010 waliandaa kombe la dunia la mchezo wa soka na sasa hivi wamepelekewa mashindano ya netball ya dunia. Michezo mingi sana inafanyika kule, kuna michezo kama ya rugby huwa inaenda. Kwa hiyo ni moja ya kuipongeza sana nchi ya Afrika Kusini kutokana na ile miundombinu ya kimichezo iko vizuri katika michezo ya aina mbalimbali. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News video yetu ya hii leo. Leo tunakwenda tena kumwangalia mzee Kibonge, mzee Kitambi ana staili yake moja ya kushangilia hii hapa, wote tuangalie. Yes, mimi nafurahi sana nikimwonaga mzee Kitambi, huwa mwepesi sana, hasa mashuti yake anavyopiga, huwezi tarajia na ule uzito wake, na kuna hata shuti moja ukaona kipa huyo anakuwaga na daka. Kwa hiyo mzee Kitambi huyo anakuwa anatupa kile kitu ambacho wale watu ambao wenye miili mikubwa, wenye vitambi, kitu wanajifunza kutoka kwake huyu mzee. Siku moja bwana nitalifuatilia jina lake kwa sababu pia namfuatilia sana katika ile mitandao ya kijamii. Pia tunapatikana Instagram, TikTok pamoja na Twitter PMTVTZ. Nenda kule unapata taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza unatazama PM Sports News na vipindi vingine katika PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe kwa sababu tunakuwa na wewe muda wote ambapo tunakuwa tunaweka habari zetu za michezo pamoja na burudani na vitu vingine vingi tu. Tukiweka basi unakuwa wa kwanza kuviona endapo umesubscribe. Mimi naitwa Juma Idi, thank you.